Na mtazamaji wa Simamia TV, kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha katika jiji la Dar es Salaam, miongoni mwa maeneo mengi yameathirika katika jiji hilo, na kama ambavyo unaona video hiyo ikiwa ni maeneo ya mitaa ya Silver, Mtongani, jijini Dar es Salaam, Kunduchi, miongoni mwa maeneo ambayo yameathirika kweli kweli, na mafuriko hayo yameweza kuathiri nyumba kadhaa, nyumba nyingi kweli kweli ambazo ziko kando kando mwa maporomoko ya maji ama katika mitaro pamoja na mito. Na kama ambavyo unaweza kujionea, hao ni baadhi ya wakazi wakiweza kutazama hali ilivyo asubuhi ya leo, na unaweza ukaona namna gani ambavyo watu wameathirika kwa kiasi kikubwa kutokana na mvua hizi kubwa ambazo zinaendelea kunyesha. Na hii si mara ya kwanza, lakini huenda hii pia ikawa ni inahitaji kuwakumbusha watu kwamba wasiendelee kujenga katika vyanzo hivyo ambavyo wapo karibu karibu na maporomoko ama mabondeni ya mito ama ya mitaro ambayo imekuwa ikiwa na mitaro tofauti tofauti ya maji. Lakini kwa uhalisia kama ambavyo unaweza ukajionea hapo, maji ni mengi kweli kweli, na hilo ni daraja ama ni miongoni mwa barabara inayoenda Bahari Beach, ambapo inatenganisha maeneo ya Bahari Beach na Mtongani, na hapo daraja limekatika kabisa, kwa maana shughuli za kijamii zimekatika, wa huku ni wa huku na wa huku ni wa huku. Unaweza ukajionea namna gani ambavyo mvua hizi zimekuwa kubwa kweli kweli, ambavyo zilianza alfajiri ya kuamkia leo majira saa 8 usiku mpaka majira ya saa 1, saa 2, lakini pia mpaka saa 2 maeneo ya Mbezi Mbezi zikiwa zinaendelea kunyesha. Kiukweli kuna haja ya kuhakikisha kwamba serikali inaweza kuchukua hatua tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kukabiliana na mambo kama haya. Huenda ni wananchi kuhakikisha kwamba wanajenga katika sehemu ambazo zinaweza kuondoa na matatizo kama haya pindi ambapo yanakuwa yanatokea. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuona wananchi wakiendelea kushuhudia kile ambacho kimetokea, na nadhani shughuli kwa sasa katika daraja hili la Silver zinakuwa zimesimama, manake huwezi kuvuka kwenda upande wa pili pasipokuwa mpaka maji haya yatakapokauka, kwa sababu maji ni mengi kweli kweli mpaka kupelekea kukatika kwa daraja hilo, manake sio jambo dogo. Na shughuli serikali imeshaanza kuchukua hatua tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanaweza kufanya jitihada ili shughuli za kijamii ziweze kuendelea. Mimi nadhani katika kipindi hiki nahakikisha kwamba jamii ama wananchi wanachukua hatua tofauti tofauti kwa ajili ya tahadhari kubwa zaidi, kwa sababu mvua kwa mujibu wa serikali baada ya kutangaza kwamba mvua bado zitaendelea kunyesha na bado zipo. Kwa hiyo naamini ni kipindi cha wananchi kuchukua tahadhari zaidi kwa ajili ya kuepukana na madhara zaidi ya haya ambayo tumeona yakiwa yanaendelea kutokea siku hadi siku. Nikusihi tuendelea kufuatilia Simamia TV kwa habari tofauti tofauti. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kwa haraka zaidi.